Ehe, wanakwambia msitu ni ule ule, lakini nyani wapya. Kila siku sisi tunabadilisha style tu, kwa sababu hili ndo dansi la bongo la Kitanzania. Hebu karibu bwana upate burudani. Na leo sisi hatujabadilisha, maelekezo ni yale yale, hatuna maelekezo mapya. Twende.
Mtoto wa mama some, nimehifadhi mengi, moyo wangu unauma na ya mateso ninayoyapata, bora kufa kuliko zima. Mtoto wa mama some, nimehifadhi mengi, moyo wangu unauma na ya mateso ninayoyapata, bora kufa kuliko zima. Lakini najipa moyo, ipo siku yataisha we Mola. Yes sir.
We, chikicha chikicha. Asante, ndo dansi la bongo moja tu la Kitanzania kutoka hapa kwetu Ujanjani HQ, tunasema TBC2. Hapa ndipo zile ladha zote za muziki wa dansi zinapatikana, ladha bora, ladha murwa. Hehe, sisi tunafanya kazi, ndio maana tuko hapa. Na kikubwa ni kwamba karibu sana, uko poa? Hehe, hujakosea kutuchagua kwa sababu sisi ndio wakali wa zile kazi, hasa muziki wa Kiafrika, muziki wa dansi kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Kila siku tunakuja kivingine kukuhakikishia tu kwamba hatupoi na wala hatukuboi wewe ambaye unapenda burudani hii. Na uzuri tunapatikana vizuri kwenye visimbuzi, namaanisha vingamuzi kama unavyofahamu. Basi kama unatumia Star Times channel namba 446, hilo ni dishi, lakini 102 pale ni antenna. Continental channel namba 10 unatupata vizuri, lakini pia YouTube, unajua tena mchongo huu hapa moja kwa moja lazima upate YouTube. YouTube kule ni hashtag TBC2, hashtag TBC2 unapata huu mchongo, lakini kwa Instagram pamoja na Facebook simple at TBC2 online unatupata vizuri kule kule, utapata yote yanayohusiana na burudani hasa za kijanja zaidi. Na hili ni Dansi la Bongo, wala hujakosea kutuchagua. Uncle Some, umejitambulisha vile kama mtoto wa nyumbani, nyumba ya baba. Sasa mimi sitaki ujitambulishe jina lako kama unavyoliongea, mimi nataka keti yako moja moja kwa moja tuanze nayo.
Hivi ni kweli alikwenda mkoa ama alikwenda kudanga? Ikisilisili na sasa nashangazwa na meseji nilizoziona zinaniumiza. Alinianga eti kuna msiba kwa sisi mwasikitoko, kumbe ananidanganya. Alinianga eti kuna msiba kwa sisi mwasikitoko, kumbe ananidanganya. Ai, kinachoniumiza ai, meseji nimeziona kwa macho, natamani kuzifuta, mwili mzima unatetema, moyo unapita pita, jinsi jamaa navyosifia, ai, inaniuma basi. Kinachoniumiza meseji nimeziona kwa macho, natamani kuzifuta, mwili mzima unatetema, moyo unapita pita, jinsi jamaa navyosifia, ai, inaniuma basi. Eti ampeleke tena uko Buzae kwa Mpalange, mtoto anajua kucheza na tope, akichafuka anajifuta. Hey, hamna, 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 ai, hamna, hamna, ai, hamna, oh, hamna, ai. Sasa anarudia tena, sasa anarudia tena, sasa anarudia tena, sasa anarudia tena. Ay, ay, ay. Daddy one touch, wachalaze baba. Kweli mapenzi changamoto, yana maumivu bavon. Kwa nini unikataze nisimwambie?
Kweli mapenzi changamoto, yana maumivu bavuni. Kwa nini unikataze nisimamie? Ailini kabledi basi kuwa mpole mama, muulize hata Papa Masha akwambie. Ai, ina maana na solo di moso meseji hauzioni wewe na weda kota, simu unazima sana, ina maana tarobi chacha, Saidi Mdoe hajajua, oh, yalonikuta, umzigo mkubwa sana. Ai, moyo unauma unafananishwa na kichaka, maana naumia ninashindwa kuvumilia, moyo mashine inasukuma damu si vingine, maana naumia ninashindwa kuvumilia, kinachoniumiza meseji nimeziona kwa macho, natamani kuzifuta, mwili mzima unatetema, moyo unapwita pwita, jinsi jamaa navyosifia, inaniuma basi. Sasa anarudia tena, sasa anarudia tena, sasa anarudia tena, yeah. Dansi la bongo linarudia tena. Hatari.
Asante sana Uncle Some. Kiukweli umetisha, umetisha mbaya.
Asante sana.
Oh, sasa ndo ujitambulishe sasa. Maana kuna watu ambao kwa mara ya kwanza ndo wanaangalia TV kwa muda huu na wanataka kujua sasa aliyekuwa anafanya mambo yote haya.
Jina langu naitwa Uncle Some kwa wale ambao wanifahamu. Mimi ni mwanamuziki solo artist, lakini ukiachana na kuwa kama solo artist, pia ni mwanamuziki wa bendi.
Naam.
Bendi ya Bogos Muzika ikiwa inasimamiwa na Nyosher Sadati. Nadhani wale ambao watakumbuka nyimbo ya Mama wa Kambo, basi voko yangu pale ilikuwa ni ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani utambulisho huo unatosha kabisa wa kunifahamu mimi ni mtu wa namna gani.
Lakini si unajua si dhambi.
Yes.
Umetupigia pale, lakini sasa watu ambao mnatazama Dansi la Bongo kwa muda huu ni kwamba huyu ndiye aliyeipiga ile vocal kwenye wimbo wa Mama wa Kambo. Ulipiga, lakini watu wanaweza wasijue kama inatoka kwenye Mama wa Kambo.
Yes.
Hebu kidogo basi, kidogo tu, mimi nataka utuimbie tu akapela.
Ni kweli.
Kidogo tu.
Mama wa Kambo, mbona wanitesa? Chakula changu unakimwagia uchafu. Mama wa Kambo, mbona wanitesa? Chakula changu unakimwagia uchafu. Mtoto wa mama Some, nimehifadhi mengi. Moyo wangu unauma na ya mateso ninayoyapata, bora kufa kuliko uzima, lakini najipa moyo, ipo siku yataisha we Mola. Yes sir.
Hivi Uncle Some, kuna mtu alishakwambia Uncle Some una sauti nzuri sana?
Hapana. Inawezekana wewe ukawa wa kwanza.
Hujawahi kuambiwa? Of course.
Yes.
Unajua sio kwamba lazima kila mtu akwambie, lakini kweli una sauti nzuri sana.
Ni kweli. Asante sana.
Na hii imenifanya mpaka nishtuke. Watu wengi sana wenye uwezo wa kupanga na kuimba vizuri kwenye utunzi wanakuwaga low sana.
Yes.
Hivi tungo zako zote unatunga mwenyewe?
Huwa mimi ni mwandishi. Natunga mwenyewe. Mimi pia ni mtunzi wa mashairi. Hata voko ya Mama wa Kambo niliandika, na kuna baadhi ya voko ambazo nimeandika ndani ya Mama wa Kambo ziko mule.
Umeandika ziko mule. Safi. Na mimi najitahidi kusoma sana muziki wako siuelewi.
Yes.
Hata mtu ambaye nilikuwa najiuliza nitakutambulishaje mbele ya watu, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambayo mnafanya muziki ambayo modern rumba, lakini pia haina boundary, haina mipaka.
Ni kweli.
Unaweza ukasikilizwa na mtu wa bongo flava, mtu wa taarabu, mtu wa gospel na mtu wa muziki wa dance wenyewe.
Yes. Ni kweli.
Ili ni ka generation fulani ambako sasa hivi kameanza kushika kasi sana kwenye muziki wetu wa dance.
Ni kweli.
Ukimzungumzia Mfalme Farao, ukakuzungumzia wewe, ukamzungumzia Melody Mbassa.
Yes.
Yaani kuna wasanii fulani, au nimetaja tu baadhi, lakini mna kitu chenu cha tofauti. Je, ni nini hii ina maana gani kwenye muziki?
Mimi naweza nikasema kwa tafsiri fupi tu, tunataka tutengeneze, sisi hatutengenezi muziki, ila tunataka kufanya muziki wetu wa dansi urudi.
Tucheze na kizazi pia tulichokuwa nacho sasa hivi. Kwa sababu tunapocheza na kizazi ambacho kipo sasa hivi tunatengeneza kitu kikubwa sana. Ili yule anayependa Bongo Flava ajue thamani pia ya dansi. Kwamba dansi ni mziki mama. Dansi ukiangalia unajifunza mengi, unajua live, unajua? Sasa unapojifunza live kuna baadhi ya watu wanafuata tu mziki lakini hawajui vizuri mziki.
Hawajui, sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nataka tuonyeshe ukiachana na Bongo Flava kuna vijana pia wapo kwenye dansi. Kwa mfano taarabu ya zamani ilikuwa inaitwa taarabu asilia. Baada ya taarabu asilia wakaja ikatengenezwa taarabu na vijana ambayo ikawa inaitwa New Modern Taarab.
Ndio tara dance.
Ndio taarabu hiyo sasa dance ambapo imepigwa watu walianza kuwa famous. Lakini ukiachana na hapo ndipo tunarudi kwetu sisi. Muziki tunaotaka kufanya sisi umguse kila mtu. Umguse mzee, umguse kijana wa sasa. Na ndio kitu ambacho anakifanya Ferre Gola, anakifanya Fally Ipupa na wengine ambao wapo.
Wapo.
Unaona? Lengo ni kugusa kila sehemu. Kwa hiyo sisi tunachokitengeneza ni kitu ambacho watu wasikilize, wasisikilize tu wakafika stage wakaona udharau muziki wetu.
Okay.
Unaona, sisi tunataka kutengeneza muziki, waseme vijana wako wapi wanaofanya muziki.
Waseme vijana wako wapi wanaofanya muziki?
Tunataka tufanye ili wajue kwamba wapo vijana wanaofanya muziki. Na muziki tunachokitaka sisi tufanye mabadiliko, waonekane vijana. Na ndio maana na sisi tunapambana sana tuingie katika sehemu mbalimbali na hizi nyimbo zetu zipate airtime ya kutosha katika vipindi hata vya Bongo Flava.
Bwana Uncle Sam, Uncle Some.
Yes, Uncle Some.
Umedadavua vizuri sana na umeelezea namna ambavyo hata watu wengine kwa jicho lao au sikio lao huko watakuwa wamejua kwamba new generation inataka kwenda wapi.
Yes.
Na mapinduzi siku zote ni magumu. Wale waanzilishi wa mapinduzi lazima wanapitia vijembe vingi kwamba na nyinyi mmeshaanza kuimba kama Bongo Flava au hivi na hivi, lakini aim ni kwamba kuufanya muziki wa dance uendane na generation ya sasa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yes.
Unaitazama sasa hivi ni kwamba dance la bongo siku zote sisi tunajikita kwenye ukweli na ukweli tunaozungumza ni huu hapa. Hivi Uncle Some, ilikuwaje ukaitwa Uncle Some?
Naam.
Mimi nikajoga Uncle Sam, kumbe ni Uncle Some.
Okay.
Kwa nini Uncle Some?
Uncle Some. Kwanza neno uncle, mjomba.
Mjomba.
Mjomba ni mtu fulani mwenye busara zake. Huwezi kwenda kuoa bila kupita kwa mjomba. Sio, unanielewa? Kwa mjomba ana sifa nyingi sana.
Ndio.
Lakini sasa mimi nikitoka kwenye hizo sifa narudi kwenye sifa za mziki. Nimejifundisha mziki. Nimeelekezwa mziki. Natakiwa nifanye mziki. Natakiwa niishi katika mziki. Sio, unanielewa?
Yeah.
Tunatofautiana melody.
Melodies, yeah.
Tunatofautiana makoo katika uimbaji. Kila mtu ana melody yake na kila mtu ana punch yake katika uimbaji. Iko kitu watu wafahamu.
Yeah.
Mimi
Yaani unachokiimba wewe na anachokiimba labda Presida tofauti.
tofauti, tofauti.
Njia tofauti.
Njia tofauti. Lakini mziki ni mmoja tu.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi neno la kuitwa uncle, uncle ni neno ambalo ni la babu yangu mzaa baba, ambaye mzaa baba huyo anasema ni babangu wa kambo.
Okay.
Yaani ni babu yangu wa kambo. Babangu amefariki miaka mingi sana iliyopita.
Babu yako kama. Okay.
Kwa hiyo nikalelewa na baba mwingine, ambaye yule baba mwingine alivyonilea baba yake, ambaye mimi nilikuwa namuitaga babu, ndio jina lake alikuwa anaitwa Some.
Some. Okay.
Kwa hiyo mimi nikatokea kulipenda tu lile jina Some, Some tangia kipindi hicho.
Na hujawahi kulibadilisha?
Yes. Sijawahi kulibadilisha.
Toka huko kule.
Tangu niko kule mpaka leo bado naendelea tu, ila nikaongeza tu neno uncle. Afu ndo nikamalizia Some.
Unapatikana Bogos Music, ha?
Ndio.
Unafanya show, unafanya recording, unaingia studio unafanya.
Ni kweli.
Utaratibu umebadilika mabendi mengi sana.
Ni kweli.
Zamani ilikuwa ukiwa kwenye bendi kufanya kama solo ilikuwa ni mtihani kidogo. Na baadhi ya bendi mpaka sasa hivi kufanya kama solo bado ni mtihani.
Ndio. Ndio.
Vipi, kuna changamoto yoyote kwa sababu unafanya solo lakini pia unafanya kwenye bendi? Kuna changamoto yoyote inakukuta unapofanya solo?
Cha kwanza kabisa karne imebadilika. Miaka imebadilika. Miaka ile walikuwa wanaishi pia kwa mikataba.
Okay.
Miaka hii bendi nyingi hazina mikataba. Iwapo nikawa kwenye bendi ambayo ina mkataba na mimi, itanilimiti kwamba nisifanye iko kitu, sitofanya. Lakini iwapo naishi kwenye bendi ambayo haina mkataba, basi kusimama mimi kama solo artist imeniruhusu.
Haina mkataba.
Alafu kuna faida ya mikataba na kuna hasara zake.
Okay.
Laiti ningekuwa ndani ya mikataba leo usingenisikia mimi leo Uncle Some.
Usinge? Okay.
Lakini nipo nje ya mikataba, ina maana ndio maana unanisikia mimi Uncle Some. Unaona? Kwa mfumo umebadilika. Changamoto zipo. Hakuna sehemu ambapo hakuna changamoto. Lakini unavyopambana navyo, unavyojaribu kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine, pia sifa inayokuja haiji kwako tu, inakuja paka kwenye bendi yako.
Kuna watu wanasema leo tunataka tunaenda kuiangalia Bogus. Lakini hawasemi tunaenda kumwangalia Bogus sababu tunaenda kumuona Nyoshi.
Okay.
Tunataka tuende kuangalia Bogus kwa sababu kuna Uncle Some.
Na hapo hapo kabla hujaenda mbali, kuna siku nimeona clip unaimba nyimbo zako stejini.
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi unaruhusiwa kufanya performance ya nyimbo zako.
Nafanya. Nishatua nafanya.
Sasa inakuwaga ni kabla president hajafika au mpaka president afike?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hata kama hakiwepo huwa nafanya.
Okay. Kuna request waga zinatokea au ni utaratibu kabisa, program kabisa amewapa na nyie mnatupia za kwenu?
Huwa sisi naweza nikasema ni program kabisa ambayo ipo, ambapo na mimi pia nahusika kwenda pale, naweka kilichokuwa cha kwangu, basi maisha yanaendelea.
Tuza zikitokea nini?
Kipindi cha zamani nilikuwa kidogo nakataa.
Okay.
Nilikuwa sitaki kutokana na baadhi ya mikataba. Kuna mikataba fulani hivi ya masuala ya muziki.
Ulikuwa umeingia, okay.
Ya kwangu mwenyewe tu ya muziki.
Sawa sawa.
Nadhani ukizungumzia COSOTA huko.
Najua.
Kwa hiyo baadaye nikawa nasema anyway, kitu ni cha kwangu.
Ngoja.
Whatever, acha nianze. Sio mpaka nipate show kubwa.
Ndio.
Acha nifanye ndani pia ya bendi yangu.
Oh.
Inawezekana kuna baadhi ya mashabiki maana walikuwa wananiambia kwa nini nyimbo fulani huimbi live? Acha niimbe pia na wao niwaburudishe. Kwa huwa naimbaga live.
Umeimba nyimbo yako fulani inaitwa Michanganyo hapa.
Yes.
Na ni moja kati ya ngoma zako ambazo hata kwenye magrupu zimetikisa sana kwa sababu ni rumba la Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Ushawahi kufanya show ya kama wewe kama wewe?
Hapana.
Hata mialiko bado?
Sijawahi kufanya.
Hivi sasa mtu akikualika mfano, afu sitaki kusikia nyimbo zako.
Ndio. Asitaki kusikia nyimbo zangu.
Amekualika wewe Uncle Some, anajua unajua kuimba, ila hataki kusikia nyimbo zako.
Yes. Ndio. Ndio.
Utaimba nyimbo gani?
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda. Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda. Kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fatae, wewe dadae. Kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fatae, wewe dadae. Welo, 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 see just way. Welo, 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 see just way. Yes sir. Daddy One Touch. Mziki ni hisia. Leo kutwa ni mawazo, leo kutwa ni mawazo. Kama unaniacha, kama we unaenda, unaenda, unaenda. Yes. Leo kutwa ni mawazo, kama unaniacha, kama we unaenda, unaenda, unaenda. Naumia bado welo, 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 see just way. Naumia bado welo, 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 see just way. Daddy, tuendelee, tuendelee, tuendelee kidogo. Yes sir. Achana na misemo ya zamani, tulia nikueleze kwa undani. Achana na misemo ya zamani, tulia nikueleze kwa undani. Nilikuweka ndani nikakupa mambo fulani, leo hii hadharani unanikana wewe, yani umefanana na Gigy Money, wewe wangu wani lichimba voko kasema wewe ndiye pacha wangu.
Ila I, asante daddy. Yes sir.
Mbia muziki ni kazi na ikikubali basi utaona matunda ya hiyo kazi, na uzuri ni kwamba tunachokifanya ni muziki ambao una uhai. Tunapozungumzia muziki wa rumba au muziki wa dance, muziki wa Kiafrika una uhai kwa sababu umebeba theme nzima ya tamaduni zetu za Kiafrika. Unajua tunapozungumza tamaduni ni pamoja na muziki, mavazi, lugha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Kwa hiyo hapa tunajaribu kuusambaza pia utamaduni wetu wa Kiafrika nje ya bara la Afrika, lakini pia ndani umumu kupenyeziana basi zile siri za Uafrika wetu.
ni kweli, ni kweli.
Uncle Some,
Naam,
unajivunia kuwa Mtanzania?
najivunia sana, najivunia kupita maelezo.
Msanii gani wa Tanzania ambaye ni Mtanzania aliyepita, aliyepo, unamkubali sana
Msanii wa Kitanzania ambaye alipita kwenye dansi au Tanzania kwa ujumla, wapo wengi.
kokote kule?
Kuna mmoja anaitwa Beka Brazama, napenda sana.
Anaimba ukienda kwenye show zake akawa anapiga ngoma labda ya Rakeli, ukageukia huku unahisi Rakeli labda amekuja.
Yule pale nampenda sana, nampenda sana Barnaba Boy.
Okay.
Barnaba Boy namkubali sana.
B-Boy Classic. Bwana, salamu zako hizo.
Pia nampenda Alikiba, lakini ukiachana na Alikiba nampenda Vanessa Mdee, nampenda Ruby, nampenda Nandy.
Naam.
Wanavyoimba napenda jinsi wanavyofanya.
Yeah, sasa huku kwenye dance, huku kwenye rumba
Yes. Yes.
umetaja wasanii ambao wana majina yao, lakini pia wana heshima yao sana kwenye muziki.
Ni kweli.
Simaanishi kwamba uwezo wao ni mkubwa hivyo kwamba sisi hatuna watu kama hao.
Ni kweli.
Wapo wengi tu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini wao wana siri gani?
Okay.
Kwa nini na wao wakikaa kwenye vipindi vyao wasijadili basi kwamba Ruby siku moja akakaa akasema nampenda Uncle Some, nampenda Mfalme Farao, nampenda Jimmy Manzaka. Yaani kwa nini wao discussion kama hizo hazitokuwepo, hazipo kwa sasa?
Okay.
Na uzuri yani umelenga mule mule watu ambao wako kwenye cycle ya muziki sasa.
Nita. Ni kweli, ni kweli.
Yes, japo kuna upande tu hujaugusa, utakuja kuniambia kwa nini sawa, lakini ni kwa nini sisi hatufiki huko?
Sawa, sawa.
Mimi ndo ninachotaka kujua. Kwa nia njema tu ili tuweke sawa na sisi kama new generation tuweze kupick ile point.
Cha kwanza kabisa nikizungumze kwamba kinachotufanya sisi kinatuumiza. Wenzetu wana airtime ya kutosha, ambao wamekuwa famous kila kona, kila mahali unapopita nyimbo zao unazisikia.
Naam. Yeah. Zinasikika.
Mziki wa dansi kwa sisi ambao tunakuja, kipindi cha nyuma ndo watu walikuwa wanasikika. Sasa hivi sisi ambao tunakuja hatusikiki hivyo, ila tunapambana na wale wanaolipenda dansi na madj wa dansi wanapambana ili tusikike. Kwa utafika wakati na wao watatutaja. Yaani wakati utafika na wao watatutaja.
Yes.
Sasa hivi hawatutaji, inawezekana hawatujui, lakini utafika wakati watatutaja tu.
Lakini itafika wakati. Na nikwambie kitu kwamba dance la bongo kwanza ni saa moja.
Nashukuru.
Saa zima, yani lisaa unatumia vizuri, unafanya mambo yako.
Ndio. Ndio.
Tumezungumza sana Uncle Some na umetufanyia umeimba nyimbo ambayo ya Mkongo ambaye aliheshimika sana. Na sielewi kwa nini ukifa nyimbo zako watu wanaziimba sana.
Yes, yes. Ni kweli.
Bongo Flava umepita kule.
Nimepita.
Na kwa story ulishafanya kazi jirani au karibu na Rich Mavoko na Keituga na Kili, lakini pia na Alinipishe.
Yes.
Hawa watu tunawazungumzia ni wasanii ambao wanajulikana kabisa. Lakini ukimtoa Mavoko na Keituga, Kili na Alinipishe, na wenyewe wako kwenye dunia yao. Hao wengine wamepanda kidogo.
Ni kweli. Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Ulivyokuwa ukiimba na wale jamaa,
Yes.
na sasa hivi unavyoimba ni sawa?
Hapana. Kuna utofauti mkubwa sana. Kuna utofauti mkubwa sana.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti wake Kusema kwenye kunyumbulika, si nisemeje, si nisemeje Kiswahili fasaha hapo sijui.
Minyumbuliko.
Sijui, yani kuna staili fulani nilivyoanza kuimba live nimeanza kuipata hata kwenye kuimba.
Ah, okay. Yaani kuna test fulani.
Nimejua kuna test fulani, nimejua kucheza na sauti. Lakini pia ukiachana na kujua kucheza na sauti, nimejua kuzipanga sauti. Hapa nilipo naweza nikakuimbia sauti zote nne. Ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Ah, subiri kwanza Uncle Some. Unasema unaweza kufanyaje?
Kuziimba sauti. Ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Ngapi?
Na hii yote kipindi cha nyuma nilikuwa siwezagi.
Oh.
Kipindi cha nyuma wakati ukiimba Bongo Flava chorus inakuwaga ni moja.
Ah, okay.
Ila inajazwa.
Ah, sawa sawa. Ah, mtu anarudia rudia anarudia rudia.
Anarudia rudia. Kama ulikuwa unasema kidude basi inarudia hivyo hivyo.
Au ana double double producer kule wakina Dadisi sawa.
Ana dabu dabu zina nani.
Ndo kazi zao.
Like, kwa sababu unapokuja kumwambia msanii hebu piga sauti ya kwanza. Anawaza sauti ya kwanza. Atapiga. Hebu piga ya pili. Ya pili hapo tunaendaje hapo? Hapo ya pili lazima tumtafute msichana.
Ah, okay.
Sasa hata ya kwanza nao kidogo msichana kwa nini asijazie jazie?
Basi sawa. Mimi nataka tujaribu, hebu jaribu kufanya kitu kama kuna verse yoyote ambayo unaweza ukacheza na sauti kadhaa.
Yes sir. Sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena ay ay ay.
Sauti ya pili eh?
Sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena ay ay ay. Yes sir. Sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena ay ay ay. Sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena sasa anarudia tena ay ay ay. Sasa anarudia tena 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 ay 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 ay. Mboka mboka kasema tulia mzee mwenzangu, nikueleze ya moyoni, nikwambie yalonikuta kuhusu yule msichana mwenye ule ujauzito wangu. Nikasema ni mbakio niongee kwanza na wewe. Mzee Mboka Mboka kasema tulia mzee mwenzangu, nikueleze ya moyoni, nikwambie yalonikuta kuhusu yule msichana mwenye ule ujauzito wangu. Nikasema ni mbakio niongee kwanza na wewe, tena na rafiki yake na yeye anapenda kulelewa, nikukabidhi mwenzio tena na rafiki yake na yeye anapenda kulelewa, nikukabidhi mwenzio. Mboka mboka kama zamani.
Kweli ukubwa adhabu, kweli ukubwa hekima, kwa namvisi busara, wengi tu wanazificha. Ona sasa yamenikuta, ningekataa wala singenikuta. Kweli ukubwa adhabu, kweli ukubwa hekima, kwa namvisi busara, wengi tu wanazificha. Ona sasa yamenikuta, ningekataa wala singenikuta. Kama zamani. Kwa nini mzee Mboka Mboka we, ningelijua kitambo ningekataa kabisa. Kwa nini mzee Mboka Mboka ningelijua kitambo ningekataa kabisa. Huyu ni binti yangu, umenivua nguo mwenzangu, nimejiona dhaifu, nimejiona sifai. Huyu ni binti yangu, umenivua nguo mwenzangu, nimejiona dhaifu, nimejiona sifai. Kwa nini mzee Mboka Mboka we, ningelijua kitambo ningekataa kabisa. Kwa nini mzee Mboka Mboka ningelijua kitambo ningekataa kabisa. Huyu ni binti yangu, umenivua nguo mwenzangu, nimejiona dhaifu, nimejiona sifai. Huyu ni binti yangu, umenivua nguo mwenzangu, nimejiona dhaifu, nimejiona sifai. Muone mwanangu kakata na tamaa na moyo na muma, anang'ata na vidole. Muone mwanangu kakata na tamaa na moyo na muma, anang'ata na vidole. Kichwa cha muma anakili amekosa, anajutaga kwa yote aloyatenda. Kichwa cha muma anakili amekosa, anajutaga kwa yote aloyatenda. Mboka mboka, yes sir. Hii ni TBC2 Kweli ukubwa adhabu, kweli ukubwa hekima, kwa namvisi busara, wengi tu wanazificha. Ona sasa yamenikuta, ningekataa wala singenikuta. Kweli ukubwa adhabu, kweli ukubwa hekima, kwa namvisi busara, wengi tu wanazificha. Ona sasa yamenikuta, ningekataa wala singenikuta. Mboka mboka.
Tukio la kweli lilitokea au ni uandishi tu?
Hiyo bwana ilitokea.
Mm.
Ilitokea, lakini katika mazingira yaliyotokea, yale mazingira sikufurahishwa nayo.
Mm. Mm.
Ni kweli kuna binti siku, na unajua sisi ishu zetu ni za usiku.
Mm. Sawa sawa.
Yule binti alikuja kweli kwenye baa, ni binti msichana mdogo sana.
Mm.
Alikuja kwenye baa na marafiki zake, akawa na amekaa na watu wazima fulani.
Mm.
Kumbe katika wale watu wazima mmoja wapo ni mtu wake, sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Kumbe hapo hapo kwenye baa kuna baba yake.
Mm. Okay.
Sasa matendo ambayo alikuwa anafanya ule mzee kwa ule binti, kumbe baba yake kule akawa anaona.
Mm. Mm.
Kwa baba alivyofika pale akaanzisha ugomvi.
Mm.
Unanifanyaje mwanangu, unamshika kama hivyo mbele ya umati wa watu?
Mm.
Unajua kama huyu anasoma? Ndio binti kuanza kuomba msamaha.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoangalia lile tukio nikalitizama, ngoja niandikie kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikapata kitu nikaandika. Nikapata mzee Mboka Mboka. Na maana ya Mboka Mboka tafsiri yake imegawanyika katika tafsiri tatu.
Mm. Yeah.
Mboka Mboka huko Kongo kuna kijiji kinaitwa Mboka Mboka.
Mm. Mboka mboka.
Kijiji kinaitwa Mboka Mboka.
Mhm.
Ambapo pia tafsiri nyingine ya Mboka Mboka ni design ya mapigo.
Mm.
Kuna mapigo yanaitwa Mboka Mboka.
Ah, okay. Mm.
Lakini pia Mboka Mboka ni mtu yoyote, yoyote ambaye anakijua kitu fulani au amekizoea kitu fulani kwa muda fulani, lakini hataki kukubali kwamba kile kitu anakijua, anataka aendelee kukijua zaidi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Huyu anaitwa Mzee Mboka Mboka.
Mboka mboka, mjuaji fulani anatafuta kujua.
Yes, mjuaji fulani. Yes,
Kiukweli bwana, mi nafarijika kuona kwamba tuna move kutoka kwenye sio message zote za mapenzi tu, lazima sometimes tunatoa message za aina nyingine, na always kama kitu kizuri kitapendwa tu, hata uimbe au ujumbe gani, kama umeimba vizuri umeimba vizuri tu.
ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Uncle Some umeimba nyimbo nyingi sana za Kiswahili mpaka kutoka tumeingia kasoro ya Papa Wemba na yenyewe umeimba, lakini ilikuwa ni ya Kiswahili.
ndio. Yes.
Kuna nyimbo labda ya lugha nyingine ambayo unaweza kuimba?
Unapozungumzia lugha nyingine unazungumzia Kiingereza au unazungumzia Kongo?
Lugha nyingine yoyote, hata kama ni ya asili ya kwenu.
Hapana, sijui.
Hamna lugha nyingine, wewe unaimba Kiswahili tu.
Sijui. Si mimi Kiswahili tunaimbaga.
Safi. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja leo kwenye Dansi la Bongo hawaimbi lugha nyingine, ni Kiswahili tu.
Ni Kiswahili tu.
Haikupi ugumu labda?
Hapana, hainipi ugumu. Ndani ya nyimbo zangu zitazokuja ndo nitaanza kuimba kidogo, lakini nitaingiza Kiingereza.
Naam. Okay.
Yes.
Na vipi unajua mnafanya makopi kule? Umefanya kopi ya Papa Wemba. Wewe kopi nyingine, kopi gani huwa unafanya?
Kopi zipo nyingi. Zipo nyingi za zamani zamani huko, zipo nyingi.
Unapiga sana za zamani eh?
Za zamani huwa mimi napendaga sana kuzibaga nyimbo za zamani.
Labda ni ngoma gani ambayo zamani waga ukiimba una feel?
Okay. Ya zamani.
Yaani unajisikia
Penzi langu limekosa umaarufu kwa sababu sina pesa. Oh, binti Maringo.
Inaitwa Binti Maringo hiyo.
Ni Binti Maringo huwa naipenda kuimba, lakini kuna Mpenzi Ruta. Mpenzi Ruta nasikitika shelie.
Hiyo nipigie kwanza. Hebu tupate hiyo Mpenzi Ruta. Unajua hiyo ni ngoma ambayo mimi nilikuwa sijui jina lake, lakini ina melody. Yaani ni moja ya melody fulani. Dadi,
Mpenzi Ruta nasikitika shelie. Oh, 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 kuishi tena na wewe. Mama yo, vituko vyako vimezidi, vimenichosha oh, mpenzi. Nashindwa hata la kufanya. Penzi Ruta nasikitika shelie. Wo, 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 kuishi tena na wewe. Mama yo, vituko vyako vimezidi, vimenichosha oh, mpenzi. Nashindwa hata la kufanya. Nilikuwa nikikuonya ukutaka kunisikia, najuta yo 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 yo. Kuishi nawe masikini mie beba, kwa kweli sina raha. Sasa umeipata pata hiyo Mama Ruta. Tazama sasa maisha yako yamebadilika.
hii inatokea. Unajua hata wakina Fele, wakina Farii, kuna watu wanaimba nyimbo zao vizuri sana. Hata wao wanavutiwa. Yaani yeye mwenyewe anapenda mtu fulani akiimba nyimbo yake akamsikiliza. That's why kama umepita kwenye mabendi mengi, sijajua taratibu za mabendi ya Kitanzania, lakini interview kubwa ambayo inakupa nafasi ni kuweza kuimba nyimbo ya bosi. Ukiweza kuimba vizuri nyimbo ya bosi, kuna nafasi kubwa sana ya kuingia, kwa sababu anajua mkiwa stejini mtasaidizana, akichelewa utaanza na vitu vingine kama hizo. Sasa bosi wako Nyoshi, nataka nifike kwa Nyoshi sasa pale.
Unataka kulenga wapi? Yes.
Sauti ya Simba ni hatari. Hivi kuna mtu anaimbaga nyimbo za Sauti ya Simba kweli?
Kweli.
Kwa pale yani ikatokea kwamba Nyoshi hayupo. Kuna mtu anaweza kuimba nyimbo ya Nyoshi?
Inatokeaga wanaimba na sometimes hata mimi pia naimba, kwa sababu kwenye bendi ya Bogos huwa pia wanaimba kopi za FM.
Unajua tunapozungumzia wasanii ambao wana alama, wana sign kwenye muziki wetu wa Kitanzania, lakini pia wana alama kwenye industry.
Ndio.
Vituko, mbwembwe, yani waliuleta Ukongo Tanzania. Huwezi kumsahau Nyoshi. Yani Nyoshi tunasema ndio maana anajiita nyumba ya baba. Yani nyumba ya baba pale kuna vitu vingi sana. Katua watu wengi, watu wengi wamepita mikononi mwake, lakini pia yeye anasemaga hajawahi, yeye alizaliwa kiongozi.
Kwa hiyo never usitegemee Nyoshi atakuja kuongozwa kwenye bendi yoyote. Yaani yeye ni Presida. Ndio maana ilivyotokea sintofahamu kule akasema hapana, mimi nitaanza cha kwangu. Kwa sababu yeye anasema wazi na hafichi kwamba yeye ni Presida since day one. Akiwa hayupo, labda nyimbo sio za FM.
Yes.
FM sasa hivi tunavyozungumzia, japo nimeona wakina Pacho na wenyewe wanaita FM, lakini tunavyojua ile ilikufa bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Kila mtu akaenda kuanzisha cha kwake cha kwake.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini zile nyimbo bado walioimba wapo. Na Nyoshi pia ni mmoja kati ya marais walioiongoza FM kwa mafanikio makubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ana haki ya kuzifanyia kazi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sijajua mikataba yake, lakini kiubinadamu au kimuziki watu tutamisi, tutapata wapi sasa kusikia ngoma kama zile? Na ni mmoja kati ya marais ambao wana voko nyingi zaidi kwenye nyimbo zote karibu za FM Academy.
Ndio, ndio, ndio.
Akiwa Nyoshi hayupo, au ngoma gani ya Nyoshi wewe ilikubamba zaidi na unaiweza kuiimba hata verse moja?
Sasa hapo tunarudi nyuma kidogo kwamba katika nyimbo za Bogos Presida hajaimba sana.
Ndio. Yeah. Sana. Of course. Sasa sifa sasa hivi.
Tunanielewa eh? Na nyimbo nyingi za FM ndo aliimba.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tunarudi tena kwenye copy.
Kwenye ndio huko ndo nako kutaka huko.
Kwenye copy.
Kwa sababu muziki hauna kwa hata Kofi mwenyewe anaimba kopi. Yaani hakuna mtu ambaye haimbi kopi duniani.
Yes.
Yaani ni wachache sana, lakini yani ndio maana juzi tumeona hata Chris Brown ana perform akaimba nyimbo ya mtu mwingine.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Yaani ni testing. Chris Brown aliperform show nzima ya Michael Jackson, aliimba nyimbo za Michael Jackson.
Ni kweli, ni kweli.
Kopi si dhambi kuimba kopi.
Ni kweli, ni kweli.
Dhambi ni kuimba vibaya kopi.
Kwa hiyo nataka niimbe vocal ambayo babangu anapitaga.
Aliimba Nyoshi ni Sadati, sauti ya Simba, baba na Brandina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama uko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe kama vile tulivyomsamehe Diwani Chencha. Heshima ya mtu hawapona kitu we, thamani ya mali huwapona ali. Ah. Kesho nikifumba macho nitajibu nini mbele za haki? Nitajibu nini mbele za haki? Kumbe maliza dunia, kumbe ni sabuni ya roho. Kumbe maliza dunia, kumbe ni sabuni ya roho. Nilizalau masikini fukara omba kama wale. Hey, mora nurumie mimi Jose Mala. Hey, mora dunia kumbe ni kigeugeu. Mama molisi kuishi kwao. Hatari. Lozima mara yeme zilo fashion nuru Amazoni. Tulikubaliana tuane nawe, tulikubaliana tuane nawe. Sikutegemea kama kuna siku tutakuja kutengana nawe, mpenzi wangu. Ana mama, kosa gani dunia ya Mola imekosa Musa mali ya Musa, Bwana Yesu alisamewa. Sikutegemea kama kuna siku tutakuja kutengana nawe, mpenzi wangu. Ana mama, kosa gani dunia ya Mola imekosa Musa mali ya Musa, Bwana Yesu alisamewa. Suti ya baba mkwe nilinunua wo, suti ya baba mkwe nilinunua wo, kanzu na msuri wa babu nilitoa pia, kanzu na msuri wa babwe nilitoa pia. Nalia mama oe, nalia mama oe, nalia mama oe, nalia mama oh. Abduri Toru nalia, fadhila zake ema Amosi Makaba na mupenda, Mama Gabi Cheska wa fedha napenda, Esther wake Papa Viota na mupenda, mama na munyangi wake Alisamura ila samu mama Ali Samurai la Sambo mama, abasi mzee wa Shiba, abasi Shetema.
Wote
Yes.
tutegemee nini kutoka kwako kama Uncle Some?
Mimi niseme tu kwamba Watanzania kwa ujumla na wafuatiliaji wanaoangalia TBC2 kwenye dansi la Bongo, kwamba kwanza wafahamu kwamba hapa ni nyumbani na nimekaribia nyumbani, na wataendelea kupata taarifa zangu hapa hapa nyumbani na zitafika.
Yeah. Dansi la Bongo. Naam, na nitawafikishia ziwe na naombea tu ziwe nzuri zote, maana zote zitafika.
Niwaambie tu nimejipanga ipasavyo. Nachohitaji ni support kutoka kwao, nachohitaji masikio yao, nahitaji wajue kuna kitu kipo kwangu, na si kwangu tu, na kuna wenzangu wengine wapo ambao wanafanya mziki kama mimi.
Yeah.
Nashukuru Mungu napowaona na wao pia wanaendelea kusonga mbele. Hiyo ndo faraja yangu.
Okay.
Tunahitaji support, na pia ukiachana na kuhitaji support, tunataka na sisi mjomba huyo ni mjomba.
Mjomba. Nasaha za mjomba. Anafurahia wenzie mjomba wanavyoenda mbele.
Tunataka pia ifike stage tuone pale Tanzania Music Award
Yeah.
wanakuja coming artist kwenye dansi, basi majina yetu yamekaa pale.
Yes. Tuone wengi. Kuna mtoto mmoja yuko Twanga pale, kuna vijana wako pale Tukuyu, kuna vijana Bogos, kuna siku hizi angalau basi hata mimi hizi ni pongezi pia kwa wamiliki wa bendi.
Ndio maana yake kabisa kabisa kabisa.
Sasa hivi mnatuletea damu changa. Yaani tuna enjoy.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi siwezi kwenda sehemu afu nikasema eti nikamuone sijui nani. Mimi naenda kumuona, nishamuona sana. I need new generation.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes.
Wendo nyota yangu kama TID, nikikuhusu usinikimbie kama Amini, natumaini utanielewa zaidi ya yule mbeka, nikikuhuzi takubembeleza kama panda baboy, usinifanye teja wa mapenzi, usiwe mama mubaya, mimi siyo mgeni wa mapenzi, maumivu nayajua, siyo kisa pombe pombe ilonifanya nilopoke, siyo kisa pombe pombe ilonifanya nilopoke. Daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote kama maloe, daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote. Ay.
Mzee wa falme. Daddy One Touch.
Yeah.
Kwa sababu umemsindikiza Some, lakini tukasema lazima na wewe usalimie kidogo, maana hapa ni mahakama ya muziki, lakini pia tunapata nafasi ya kujuana. Mtu ambaye hakufahamu anaweza akajutia kwa sababu anakufahamu sana kwenye nyimbo nyingi sana ambazo zimepita, ila wewe pengine ndo alikuwa hakufahamu. Maana unajitambulisha mwenyewe unavyojiita jina lako.
Okay, safi sana. Mi kwa jina naitwa Daddy One Touch. Daddy One Touch, yes, ni producer alafu ni mwalimu pia wa mziki, mwalimu pia wa vyombo. Kwa jina la kawaida la nyumbani naitwa Daniel Mudimbi.
Daniel Mudimbi. Na hilo ndio ulikuwa unaenda nalo kanisani?
Yeah. Kwa hiyo so my friends ambao wako WhatsApp, wako Instagram, wako wanafahamu jina la Daniel Mudimbi, lakini kwa jina la sanaa naitwa One Touch.
Okay.
Yeah.
Dadi, ushapiga muziki muda mrefu, licha ya kupiga vyombo umeimba, umefanya kila kitu. Umefanya muziki Dubai, umefanya muziki Tanzania.
Yep.
Na ulikuwepo kipindi cha muziki unafanya vizuri sana, ukaondoka na ukarudi tena. Vipi? Unaona tutarejea?
Yeah, kiukweli mziki huu tunaofanya sasa hivi kurejea ni lazima, kwa sababu tunajaribu kufanya system mpya ambayo tunaangalia vitu ambavyo watu wanapenda kwenye mziki mwingine tunaviweka kwenye rumba.
Okay. Okay.
So mimi kama producer mwandaaji pia nachangia pia kuangalia ni kitu gani tutengeneze kizuri ambacho kitapendeza watu wa huku na watu wa huku.
Okay.
Means yani mziki wote, mimi nakuwa nashangaa kitu kimoja mtu anaposema mziki wa dance. Mziki wote ni wa dance kwa sababu mziki wote lazima watu wacheze.
Okay.
Hata kama ni blues, hata kama ni jazz, hata kama ni reggae, Lazima watu wacheze. So music ambayo ya seben hizo tunaita music ya seben ama rumba. Ndio tunafanya tunapambana ili upate kurudi kwenye cheti yake ile.
Okay.
Na upate, kwa sababu washabiki wapo wengi. Sema tu tuangalie jinsi gani ya kufanya kitu kipya ambacho kitafanya watu waendelee kukipenda zaidi muziki wa dance ya.
Kwa sababu nina mpango wa kuwatembelea wote. Kuna wewe, kuna Erasto Mashine, kuna kina Pishume, watu wako wengi sana nitawatembelea. Mimi nataka tuambie tu, kuna watu wanatazama sasa hivi wameshakuona sasa producer, wanataka kufanya kazi na wewe, unapatikanaje?
Ya mimi kwa kupatikana patikana Goigi pale ndio studio, lakini kwa namba ya simu ya ni 0789 844 800. Yani 0789 844 800.
Na kwenye mitandao yako ya kijamii?
Ya kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo Instagram, Facebook ni jina la Daniel Mudimbi. Daniel Mudimbi utaona ameandika producer singer Daniel Mudimbi ya.
Okay. Haya mjomba, chukua mic. Sawa, sasa tunarudi kwako Uncle Some. Anko bwana, umeimba, umeongea, umefanya kila kitu. Mimi nimekuuliza vitu vingi sana. Uncle Some, na wewe kuna kitu gani ambacho hujakiongea lakini pia ulisema kutoka nyumbani kwamba hichi itakuwa vyema zaidi nikikiongea?
Mimi niseme tu niwaambie Watanzania, sipo mbali kama alivyosema Dadi. Ushauri, maoni, na kama kuna mtu anasema nataka ni invest kitu hapo, basi anakaribishwa, milango iko wazi. Anaweza akatembelea kwenye peji zangu za Instagram, napatikana kwa Uncle Some Official. Anaweza akaenda pale Twitter, akanikuta kwa jina la Uncle Some. Anaweza akaenda Facebook, atakutana na jina Uncle Some Freddy.
Freddy, okay.
Afike tu pale, aingie tu kwenye message, anitumie tu message, mimi nitajibu na nitazipokea vizuri.
Sawa. Sasa kumaliza maliza basi, una swali la kuniuliza?
Nawakaribisha sana.
Au umeshazoea kuuliza maswali? Niulize nawe swali hata moja.
Mimi nasema tu umependeza sana.
Asante. Mimi niwashukuru sana kwa kuja, lakini pia niwaambie kama walivyosema au walivyojitambulisha wao kwenye mitandao ya kijamii wanapatikanaje, basi ndiko huko kwa kuwafuata zaidi, kwa sababu dunia ndio ilikohamia, na uzuri ukienda kule utapata na siri nyingine ambazo tulikuwa tuzifahamu. Hujui anamdate nani, hujui nini, utapata yote, na hata hizo coming soon zote utazipata huko, kwa sababu huko ndiko wanakopeleka biashara zao. Kikubwa ni kwamba hii ni TBC2 ya kijanja zaidi, na Dance la Bongo ndio show ambayo ulikuwa unaiangalia muda wote. Niseme tu tunamaliza maliza, lakini kwa kumaliza nikwambie jambo la msingi na la muhimu sana. Usiache kuendelea kututazama kupitia visimbuzi. Kama una Star Times basi channel namba 446 wewe unaitumia dishi, lakini pia kwa antenna channel namba 102. Pasi na shaka utakuwa unatumia Continental pia ni channel namba 10. YouTube tunapatikana kama hashtag TBC2, huko ni YouTube. Na kipindi hiki ambacho nakitazama sasa hivi ukikimiss au kama ulimiss part yoyote, unaweza ukaenda kuona kule, na vipindi vyote vya TBC2 ya kijanja zaidi vinapatikana huko. Kitu kingine ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii huko ndo tumeshiba zaidi, kwa sababu kama Facebook na Instagram tunapatikana vizuri sana kama @TBC2 online. @TBC2 online, ukitucheki tu pale unatupata vizuri. Mimi binafsi yangu toka chini mpaka juu naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio, mtoto mdogo mmoja wa hati zake, mwana moke na bangenge na ye nani ataki. Na hii ni dansi ya Bongo, hatuna shughuli ndogo sisi, shughuli ni kubwa siku zote, ndio maana tunajiaminia na tupo hapa, hatujaribu sisi, tunafanya moja kwa moja. Hatuachi kizembe. Uncle Some, umekuja kufanya kazi, hebu tufanye kazi, tupate kazi ambayo imekuleta.
Yes.
Mpaka wakati mwingine, hili ni Dansi la Bongo.
Nimejifunza kwamba
Anamaliza Uncle Some na burudani, na kama umekaa nyumbani basi simama ucheze, kwa sababu ni burudani tu hapa kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika.
binadamu sisi wabaya. Nimejifunza mengi kwenye mfumo wa mapenzi, maana yake visa usaliti siviwezi, maana ungesema tu, ni bora ungesema tu.
Chao.
Nimejifunza kwamba binadamu sisi wabaya. Nimejifunza mengi kwenye mfumo wa mapenzi, maana yake visa usaliti siviwezi, maana ungesema tu, ni bora ungesema tu. Haikuwa rahisi mimi kutambua Ni bora ungefanya tumbani, ningejificha usoni, nitamwambia Jerobi Chacha Saidi Mdowe, Benadi James. Oh, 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 Dakota de la Vida. Ah, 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 ah. Ila nimevumilia vingi visa na vitimbwi, ila bado sijakomaga. Nimejionea kwa macho mtaa wowo mintahama, ila nafsi naekata. Oh baby, nimejionea kwa macho mtaa wowo mintahama, mtaa wowo mintahama. Ah, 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 mimi kwangu changamoto boy, ndo kwanza ninapitia, chozi lanitoka kama mtoto, nashindwa kuvumilia. Mimi kwangu changamoto ndo kwanza ninapitia, chozi lanitoka kama mtoto, ndo kwanza ninapitia. Kweli mapenzi yanauma, yanauma, yanauma mama, mama, ay, yani bora ungeyafanyia pengine kuliko kuyafanyia humu ndani. Tena umefanya na kijana wa mtaani, mimi ninabaki mimi nalalamika. Yani bora ungeyafanya pengine kuliko kuyafanyia humu ndani. Tena umefanya na kijana wa mtaani, mimi ninabaki mimi nalalamika. Ay, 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 ah, ay, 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 we ay, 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 ah, ah, ay, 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 ah, ay, ay,